Serikali imeahidi kutoa kipaumbele kwa makandarasi wazawa kushiriki katika ujenzi wa reli mpya ya kisasa unaotarajia kuanza hivi karibuni katika maeneo mbalimbali nchini. Ahadi hiyo imetolewa na serikali wilayani Musoma mkoani Mara na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakati akizungumza na watendaji wa taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara hiyo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameendelea na ziara yake mkoani Mara, ambapo hii leo amekutana na watendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara hiyo na kusisitiza masuala kadhaa ya kiutendaji.
Msimamo wetu uko wazi kwamba kitu cha kwanza tunataka watendaji wote na wafanyakazi wote wawe waadilifu. Kama mnavyoona tuna miradi mingi hiyo. Kama hamkufanya maamuzi ya haraka haraka, mtashindwa hata kutumia hiyo hela. Kwa vile tumeamua sisi kwenye wizara hii, kila tunalolifanya tunalifanya kama tulivyochelewa. Yaani spidi ya kufanya vitu vyetu tunafanya spidi ya hali ya juu.
Kisha akatumia fursa hii kueleza mpango wa serikali kwa makandarasi wazawa kushiriki katika ujenzi wa reli mpya ya kisasa, huku akiwatahadharisha wale watakaopata fursa hizo kufanya kazi kwa uadilifu.
Tunajenga reli, wakandarasi wazao wengi watahitajika kule kwa subcontract. Naomba ikifika wakati na nyinyi muombe ili muweze kupata kazi hiyo, lakini mujipange, mufanye kazi hiyo kwa viwango, si kwa kuchakachua. Tunataka tujenge reli ambayo itadumu kwa miaka 100. Hatutaki tuje tujenge reli ambayo baada ya miezi 6, mwaka mmoja, mataruma anaanza kucheza cheza.
Akiwa mkoani Mara, Profesa Mbarawa pia amekagua uwanja wa ndege wa Musoma na kueleza nia ya serikali ya kupanua na kujenga kwa kiwango cha lami uwanja huo, hususan njia ya kuruka na kutua ndege kutoka kilomita 1.6 ya sasa hadi kilomita 1.8 ili kuruhusu ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria 70 kutua katika uwanja huo.
Nimenunua ndege mpya 6. Nataka tuhakikishe kwamba ndege hizo hasa zile za kati au za kati, kwa mfano Q400 iweze kuja kutoa hapa ili wananchi wa Musoma sasa au wananchi wote wa mkoa huu waweze kupata huduma ya usafiri wa anga kutoka hapa kwenda Mwanza, Mwanza Dar es Salaam, ama Mwanza kwenda na sehemu nyingine duniani. Serikali tumejipanga na kazi hii tunategemea itaanza ifikapo mwezi Aprili mwaka 2017.
Aidha, waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Mbarawa amekagua ujenzi wa barabara ya Makutano Nata kwa kiwango cha lami na kumtaka mkandarasi anayejenga barabara hiyo kuongeza kasi. Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Egidius Audax, TBC.